Tutapeleka nyumbani. Mimi ndio nilisaidia Kasongo akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kweli ama uongo? Mjenzi anajua kujenga, pia anajua kubomoa. Mimi nilijenga Kasongo na serikali yake. Mimi mkinipatia ruhusa nitabomoa. Nibomoe nisibomoe? Nibomoe nisibomoe? Huyu Kasongo nataka tumuhangaishe. Juzi amekuja pale Ol Kalou, mliona? Nikamuhangaisha, nikamwangalia kwa macho. Unajua nilikuwa nimemtafuta siku mingi, akajilete pahali nilikuwa. Nikaamuka nikamwangalia Kasongo, nikamwangalia kwa macho, nikamwambia we ni mwizi, akiwa ameketi pale. Nikamsomea dakika 30, akakunywa maji chupa 16. Kasongo ahangaishwe asihangaishwe? Ahangaishwe asihangaishwe? Na mimi nilimwambia Kasongo, mimi Riggy G nimeamua hutalala kwa sababu Wakenya hawalali, SHA haifanyi kazi, biashara umeharibu, umeharibu masomo, wananchi wa Kenya wanahangaika, wanakosa usingizi. Vile Wakenya hawalali, hata wewe Kasongo tutahakikisha hutalala, si ndio? Harambee! Kimana hoi! Kimana hoi! Mimi nilikuwa hapo Nyandarua na kijana wangu anaitwa John Methu, kijana ya Mau Mau, si ndio? Huyo kijana na ni kijana mdogo wa rika hii ya vijana hawa, akamwangalia Kasongo, akamwambia Kasongo, mimi ndio John Methu, mimi nakuheshimu lakini, mimi nakuheshimu lakini watu ya Kimana mimi najua, niko na hakika nyinyi ni wanaume kamili, munaheshimu Kasongo lakini, munaheshimu Kasongo lakini huyu Kasongo safari yake ya kwenda nyumbani tumepanga. Mimi nimeshikana na Kalonzo Musyoka, nimeshikana na Fred Matiang'i, tumeshikana na Martha Karua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi, Edwin Sifuna.